Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.
Ni siku ya tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2018. Siku mbili baada ya siku ya wapendanao duniani, Valentine's Day. Siku ambayo kiukweli ilikumbwa na vitu vingi sana. Tulitegemea kwamba iwe ni siku ya furaha, lakini kwa baadhi ya watu hususan mashabiki wa Diamond Platnumz ilikuwa ni siku mbaya. Mimi naitwa Frederick Bundala, SK Wizi. Hii ni The Black Chair. Kuna mabadiliko kidogo sasa hivi Black Chair itakwenda kujia siku ya Jumanne pamoja na Ijumaa. Awali tulisema ni Jumanne pamoja na Alhamisi. So kuna mabadiliko hayo ambayo ni mazuri kabisa kwa ajili yako. Kwa hiyo karibu sana katika show hii ambayo inakukusanyia matukio makali, matukio muhimu ambayo yametokea katika tasnia yetu ya burudani hapa Tanzania. So nimezungumza kuhusiana na story ya Diamond pamoja na Zari the Bosslady. Story inafahamika sana. Siku ya tarehe 14, siku ya Valentine's usiku, wakati inaelekea kuisha, Zari the Bosslady aliandika ujumbe ambao alisema kwamba anasitisha uhusiano wake na Diamond Platnumz. So leo tunazungumza kuhusiana na reaction ambayo imeendelea baada ya hilo. Ni kwamba Zari the Bosslady ameonekana bado yuko unbothered kwa sababu ameendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Kuna video amepost katika Snapchat ikimuonesha akikagua ile shule yake ya Brooklyn City College ya Pretoria, ambapo amekwenda kukagua ile ni campus ama shule kwa ajili ya masuala ya afya. Kulikuwa kama kuna renovation inaendelea, ukarabati unaendelea, na ukiangalia chuo kinaonekana kama kimependeza hivi. Kwa hiyo kwake yeye ni kazi peke yake, kitu ambacho kinaendelea. Haonekani kama vile uamuzi ambao aliusema umekuwa mgumu kwake umeonekana kumchukua kihivyo. Yeye ameendelea kufanya kazi zaidi, na kama unavyoona hii video hapa akiwa, you can see the smile, unaweza ukaona tabasamu katika sura yake. Kwa hiyo nadhani anaendelea kidonda chake kinaendelea kupona pole pole, na wengine wanahisi kwamba pengine haya maamuzi ya kuachana na Diamond Platnumz alikuwa ameshaweka kabla ya hapo, kwamba tayari alikuwa anapona taratibu, kwa sababu kwa kawaida breakup sio kitu rahisi kwamba kesho yake tunakuona ukiendelea na kazi kama kawaida. Lakini yeye ameonekana kwamba anaendelea na kazi kama kawaida kama hivi ambavyo umemwona. Lakini kingine kuhusu hiyo post, so far ikiwa ni masaa 24 tangu aiweke, imepata comments 18,800, lakini vile vile imepata likes 114,000. Bila shaka sidhani kama kuna video ama kuna picha yoyote ama post yoyote ambayo Zari amewahi kuiweka katika akaunti yake ya Instagram ikapata reaction kubwa kama hivi. Lakini vipi upande wa Diamond Platnumz? Yeye vile vile, kwa sababu watu wanasubiri sana kuweza kujua nini hasa ambacho atakisema, jibu lake kuachwa sio kitu kidogo, na ukizingatia kwamba uhusiano wao ulikuwa mkubwa sana, ulikuwa maarufu, miaka 4 sasa hivi wamedumu, wana watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hiyo kuachana tu ghafla sio kitu rahisi, you can imagine. Lakini watu wanajiuliza future yao ikoje, kwa maana ya watoto sasa itakuwaje. Kule Afrika Kusini Diamond alinunua nyumba ambayo Zari anaishi. Yeye vipi, ataendelea kuishi na watoto wake ama atahama katika nyumba nyingine? Hayo ni maswali mengi sana ambayo sasa hivi watu wanajiuliza. Lakini upande wa Diamond Platnumz ikoje? Inaonekana yeye vile vile kama Zari anaendelea kufikiria kazi peke yake. Leo siku ya Alhamisi ametangaza kwamba anafungua tawi la WCB nchini Kenya, na akawa ameandika kama unavyofahamu mwaka huu Wasafi tunafungua tawi jipya nchini Kenya maalum kwa ajili ya kuendelea kunyanyua vijana wenzetu wenye vipaji tokea mtaani. Tafadhali nisaidie kuwatagi vijana wote wenye vipaji Kenya, akianzia na huyu. So aliweka video ya msanii akiwa anatumbuiza katika post yake. Kwa hiyo wasanii wa Kenya watapata fursa vile vile ya kuwa chini ya WCB. Kwa hiyo kwake ilikuwa ni kazi peke yake. Na by the way, ukipita katika comments, baadhi ya watu wanasema hiyo ndio spirit ambayo anatakiwa kuwa nayo.
Lakini wengine wanasema hicho sio kitu ambacho wanataka kukisikiliza sasa hivi. Wanachotaka kujua ni kwamba yeye anasemaje baada ya Zari the Bosslady kutangaza kwamba amemwacha. Lakini vile vile ameposti picha hii unayomuona akiwa katika boarding room kubwa sana. Hii bila shaka itakuwa ni Universal Music Group boarding room. Ni kama vile wanazungumza na executives na wafanyakazi wale wa vyeo vya juu wa lebo hii. Na hapa kilichokuwa kinaendelea ni mipango ya album yake ambayo inaitwa A Boy from Tandale, ambayo hivi karibuni kama mwezi mmoja hivi baada ya hapa itakuwa inatoka. So kitu ambacho wengi tunajiuliza ni kwamba hii ni picha ambayo imepigwa hivi karibuni, amekwenda South Africa hivi karibuni, ama ni picha ambayo walikutana hapo nyuma na ameamua kuipost sasa hivi kwa sababu hajawahi kuipost. Lakini alichoandika ni kwamba 29 days before a boy from Tandale revealed. Sina sha, you aren't ready for this, akaweka fire. Kwa hiyo Diamond Platnumz kazi tu inaendelea, hajaweza kupata fursa ya kujibu kile ambacho watu wanataka wajibu. Watu wanataka ajibu kuhusiana na uamuzi uliochukuliwa na mpenzi wake wa miaka 4 na ambaye amezaa naye watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, Zari the Bosslady kumwacha. So reactions zingine zinakuja, kuna reaction ya Rayvanny, kuna reaction vile vile ya mpiga picha wake maarufu sana Kifesi amesema nini? Endelea kuwa hapo hapo. Hii ni The Black Chair.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.
Hii ni The Black Chair, mimi naitwa Frederick Bundala SK Turawiz na hii hapa ni SNS. Reaction ni nyingi sana kuhusiana na kuachana kwa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Bosslady. Of course hiyo ndio story ambayo imebeba uzito zaidi leo katika The Black Chair. Ni story ambayo imeteka vichwa vya habari si Tanzania peke yake, Afrika Mashariki pamoja na Afrika. Blogs mbalimbali za Nigeria, za Afrika Kusini kubwa kubwa zimeandika habari hii kwa sababu hii ni habari kubwa. So Rayvanny amereact katika Instagram na amereact kwa njia tofauti kidogo. Ameposti picha ambayo ni scene ya wimbo wa Maromboso aka Mbosso kwa sasa, msanii mpya wa WCB. Wimbo unaitwa Nimekuzoea, na akawa ameandika kwamba Shemela rudi mama utaua. Na hiyo picha inaonekana ni kwamba kama vile Mbosso amezimia hivi au anaanguka kutokana na kuishiwa na nguvu, alafu Rayvanny anajaribu kumnyanyua, lakini yeye ameamua kutumia hii picha kuaddress ama kusema jinsi ambavyo anajisikia kutokana na kuachana kwa Zari the Bosslady pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Diamond Platnumz pia amecomment katika picha hiyo na kuandika ha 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 ha, umenichekesha fala wewe. Unaona eh? Kwa hiyo mimi ni comment hii pengine ndio peke yake ambayo Diamond Platnumz amejibu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuachana na Zari the Bosslady. Na unaweza ukaona ni kwamba pengine anaichukulia kawaida ama pengine ndio ameamua kuichukulia hivyo, lakini sidhani kama ni kitu ambacho kwake ni rahisi, hasa kama alikuwa anampenda na hasa kama ukizingatia kwamba ndio mama wa watoto wake wawili. So Rayvanny anaonyesha kwamba ameumia kumkosa Zari, lakini yeye sio pekee wa WCB ambaye ameumia. Mwingine ambaye aliumia mapema kabisa baada tu ya Zari kutangaza ni mpiga picha wake Diamond Kifesi, ambaye aliweka emoji ya kulia akaandika du, alafu kisha akaandika, alikot mashairi ya wimbo ni upendao sana vile vile mi unaitwa When a Woman's Fed Up wake R. Kelly, akaandika du ndio, akaandika ndio vile when a woman's fed up ain't nothing you can do about it but I will always love you Mama T. Kwamba ndio hivyo tena, pale mwanamke anapochoka hakuna kitu ambacho unaweza kufanya, lakini nitaendelea kukupenda daima Mama T. Na kwa kweli mara nyingi sana, na hata hapa nilikusomea ujumbe ambao Kifesi aliandika kuhusiana na jinsi ambavyo Zari amelisha Diamond Platnumz. Kwa kweli kwa wale ambao wanaomzunguka Diamond, wengi sana kuachana kwao hawa wawili kumewaumiza kwa kiasi kikubwa. Kama nilivyokuambia ni kwamba headline ama story kubwa zaidi katika The Black Chair leo hii ni kuachana kwa Zari pamoja na Diamond Platnumz. Tumeandika ama tumekushaweka story mbili so far kuhusiana na issue hii. Kuna comments nyingi sana, yani comments nyingi kweli kweli. So Baby Sky anachukua muda kusoma baadhi ya comments zenu ili tuweze kujua kipi ambacho mmechukulia swala hili. Stick around.
Rahma Hassan amesema, da, imeniuma sana. Mi kama shabiki wa Diamond hatapata mwanamke mzuri na mwenye upendo, uvumilivu kama Zari. Chicharito Donald ameandika, huyo Zari aliachwa na Mondi 3 weeks ago toka skendo ya Wema na Dai. Dai kuprotect image yake na kazi yake hakuweza tangaza hadharani. Trust me, Mondi alimuonesha Zari kila njia kuwa amemchoka, lakini Zari alikuwa ameshikilia kama ruba. Mondi ni kijana wa miaka 28, damu bado moto. Flora Meza amesema, binafsi nimefurahi sababu Diamond hajatulia kabisa, anaweza kumletea maradhi. Pili, wanao wengine hawana baba. Tulia, wale wanao ikibidi ondoka na kwenye nyumba, kaishi kwenye nyumba ya mmeo. Uzuri wewe ni strong woman na kupenda sana. Aki George ameandika, nilishawahi kusema hapa hapa SNS kwamba Zari kaathirika kisaikolojia. Hata alivyoenda Dubai kupati ilikuwa ni kushusha pressure. Tunaheshimu maamuzi yake, ila Diamond, mind you, don't jump into relationship soon. Princess Ivete Yvdol Ismail amesema, nimependa sana Zari alivyochukua uamuzi, maana Diamond anajiona handsome sana wala hana lolote. Nimemchukia yangu yote. Mwanaume mwenyewe hana heshima, ng'ombe kasoro mkia wa nyuma.
Asante sana Baby Sky kwa kutusomea baadhi ya message kutoka kwa wana SNS, na tunafunga kwa hapo story hii ya Diamond pamoja na Zari the Bosslady, penzi lao kuwa limekwisha kufa. Tunahama na hii ni story ya mwisho kwa leo. Inamhusu Masogange. Kesi yake inaendelea bado, ambayo inahusiana na matumizi ya dawa za kulevya. Inaendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. So imetajwa tarehe ambapo hukumu yake itasomwa, na tarehe yenyewe ni tarehe 21 mwezi wa pili. Baby Sky ana taarifa zaidi.
Tarehe 21 mwezi huu, hatima ya Agnes Gerard aka Masogange itakuwa mikononi mwa hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri. Hiyo ni baada ya upande wa mashtaka unaowakilishwa na wakili wa serikali Constantine Kakula kuwaita mashahidi watatu kutoa ushahidi dhidi ya star huyo pamoja na yeye mwenyewe kujitetea. Alhamisi hii kwenye mahakama hiyo, Masogange amekana mashtaka na kuiomba mahakama imwachie huru kwa sababu hana kosa lolote. Mrembo huyo wa video za muziki anaongozwa na mawakili Nehemia Nkoko na Ruben Simwanza. Masogange anakabiliwa na kesi ya kutumia dawa za kulevya aina ya heroin na oxazepam. Hata hivyo, kwenye utetezi wake amedai kuwa yeye hajawahi kutumia dawa za kulevya hata siku moja. Kwenye kesi hiyo, Masogange anadaiwa kuwa kati ya Februari 7 na 14 mwaka 2017 jijini Dar es Salaam alitumia dawa za kulevya aina ya heroin, na Februari 7 na 14 mwaka jana hiyo hiyo alitumia dawa za kulevya aina ya oxazepam.
Asante sana wewe ambaye ume tune na kutazama kipindi hiki cha The Black Chair. Asante sana kwa message zenu ambazo kwa kweli zinanitia moyo, zinamtia moyo pia Baby Sky. Kuna mambo mengi sana ambayo Baby yuko very busy sasa hivi kuhakikisha kwamba The Black Chair inakuwa nzuri zaidi. Tutakusurprise na utaona kile ambacho amekuwa akifanya kwa hizi siku mbili tatu, lakini anaweza akasneak around kidogo akakuonesha anachokifanya kupitia session ambayo tunafanya siku hizi ili kuweza kutuona pia, kwa sababu wakati tumeanza show watu wengi sana walikuwa wanatamani kutuona sura zetu. Kwa hiyo tunakuwa tunaweka karibu, kama hivyo juzi tulipokuwa Mlimani City kununua ticket, then tumekwenda kuangalia Black Panther na tukaonesha reaction yetu. So hiyo ni kwa ajili ya nyinyi ambao mnapenda kutufahamu, kutuona sura zetu.
na kutengeneza connection zaidi, na furahi kwamba mmekuwa mkitupa support sana. So baby anaweza aka sneak around kidogo akawapa exclusive najua kuhusiana na hiki ambacho anakifanya kuandaa mazingira mazuri zaidi ya The Black Chair.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.